Uwalikani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Amisi Hassani TV, langu jina ni Amisi Hassan bin Tigo alo bochwa na nyakyolondalo MMMCC Smaro Kutonshwalala. Napatikana hapa Des Moines, Iowa, Marekani. Labda watu wanaweza wakajiuliza huyu jamaa anaongea Kiswahili cha Kongo na yuko Marekani. Huko Marekani alifika fikaje? Nadhani leo ni siku sahihi ya kwenda kuambia historia ya maisha yangu japo kwa ufupi. Nikiwa kama mtangazaji ambaye sijasomea, natumikisha akili yangu na siasa na masomo ambayo Mwenyezi Mungu amenipa ya kujitafutia. Iko hivi, mimi nimezaliwa Tanzania, nimekulia Tanzania ukimbizini, na mpaka sasa hivi niko Marekani, niko mkimbizi, lakini mimi ni mkongowani wa baba na mama. Nasikitika sana mpaka sasa hivi maisha yangu yako kwenye hali ya ukimbizi na kutokana na machafuko ambayo yanaendelea katika nchi yangu miaka 30 mpaka sasa, hali ya nchi yangu inaendelea kuzorota, lakini damu ya Kongo iko ndani yangu, uzalendo wa Kongo uko ndani yangu, naipenda Kongo na nitafia Kongo japokuwa niko Marekani. Wengi wanaweza wakajiuliza utafia Kongo na wewe uko Marekani? Iko hivi, kuna mambo ambayo serikali yangu haijaiweka sawa, na hii ni message ambayo naituma kwa wale ambao wanajiita ni wazalendo, ndugu zangu wa Bembe na Wavira na wale wengine ambao wanajiita wazalendo. Nadhani wengi walishaongelea ili swala la kuwa wazalendo. Ili jina ambalo mlipewa wazalendo ulikuwa ni mtego wa kuwaingiza kwenye 18 za serikali ili waendelee kuwamaliza, kuwaua, kuwaua, kuwaua. Na labda wengi hawajui chanzo cha huu jenerali wa Nord Kivu kufa, ugavana jenerali kufa. Iko hivi, huyu aliuawa kwenye uwanja wa vita kutokana na usaliti. Wazalendo ambao ni wa Mai Mai walikuwa waisha mpiga adui na kumsukuma mbele, lakini huyu jenerali hakuenda kutoa msaada wa kijeshi kwa sababu yeye ni jenerali na ni gavana wa serikali. Alikataa kutoa wanajeshi wa serikali kwenda kuwasaidia wazalendo. Iko hivi, wazalendo ndo walikuwa namba moja, wa pili wanajeshi wa kiserikali, na watatu hao wanaojiita walinzi hao wa kimataifa hao wa Casque Bleu. Ina maana sisi ndo chambo, alafu wa pili wa soda wa serikali, watatu ni kina nani? Ni hawa jamaa jamaa wa kusema eti wanakuja kulinda amani yetu ya Kongo. Sasa kwa sababu ya sisi nguvu ambayo tuliopewa na Mwenyezi Mungu, sisi wa Mai Mai, hapana wazalendo, sisi wa Mai Mai, nguvu ambayo tulipewa na Mwenyezi Mungu, tulisukuma adui, tukasukuma adui. Huyu gavana huyu akaanza kupunguza nguvu zetu kwa kuturudisha nyuma, eti tusipigane, nini na nini. Hapa ndo kulitoka hasira mpaka akauawa. Serikali iko na usaliti, inaenda kuchoma ndugu zetu wa Bembe, ndugu zetu wa Mai Mai vitani. Can you imagine? Mpaka sasa hivi kuna video ambazo zinasambaa ambao mimi nikiwa kama mzalendo niko hapa Marekani zimenisikitisha sana sana sana. Tumeshajitolea sisi Wabembe na Wavira na watu wa Sud Kivu, vijana wameshajitolea kupambania nchi yao, lakini angalia serikali ambavyo iko na watrete. Jeshi gani ambayo iko nasapotiwa na serikali? Wazalendo wanasapoti serikali wazalendo wanasapoti serikali, sio tu kuisapoti serikali, wanasapoti nchi yao, ndio tunakubali, lakini wanapewa nini mpaka sasa hivi? Video ambayo imenisikitisha na ambayo imenipa hasira ya kuongelea hivi vyote ni kuona wa Mai Mai au wazalendo wa Uvira wako naingia kumedia na kutuaibisha, kulomba misaada, kulomba eti wabunga wa nini. Jeshi gani huna hata chakula, unaenda kupigana kwenye vita Goma? Utaweza? Utaweza? Unandala. Serikali inawaachililia na nyie ni vyambo na mkueni makini.
Msiende huko Goma. Kaeni chini na serikali iangalie jinsi gani itawatrete mzuri kama wanajeshi wa kiserikali. Guys, tumikisheni akili zenu bwana. Tumikisheni akili zenu. Hizi ni siasa za zamani ambao mko mnatumikishiwa sama pyo. Soda gani kwanza huko kumedia uko na njala, uko na njala kumedia, unaonekana tu sura iko na njala. Kwa nini hatupati aibu? Inabidi tulinde zone yetu ya Fizi, inabidi tulinde yetu province ya Sud Kivu. Kule serikali inawachomelea, munaenda kuuawa. Waliwaita hiyo jina wazalendo ni sababu wawaingize kwenye 18 zao, mjitoe wazi. Kule kumapori kwenye mulikuwa walikuwa hawawezi kuwakamata. Lakini mlivojitolea mkafikiria wanaokokota, mkafikiria eti tunapendwa, tunatapewa maposition ku serikali. Hakuna kitu. Wanawaingiza kwenye 18 zao, na mpaka hivi mutaendelea kuuawa ovyo ovyo kama mjiangalii. Ndugu zangu ambao mnajiita wazalendo, mmepewa jina wazalendo, lakini nyie sio wazalendo. Mko wazalendo wa nchi, lakini sio wazalendo ambao mulibandikizwa hii jina na serikali ya Kongo. Hivi niwaulize, mpaka sasa hivi nyie ndugu zangu ambao mnajiita wazalendo, silaha zenu mko mnazitoa wapi? Hamna silaha. Silaha zenu mpaka kwanza mpigane ndo mlogote logote zile silaha za maadui. Kweli mtaweza kupigana vita kwa huo utaratibu? Hamna silaha. Serikali haiwapi silaha. Serikali haiwapi mateni. Serikali haiwapi mshahara. Amwangalie hivi vitu ndugu zangu Wabembe, ndugu zangu Wafuliru, ndugu zangu Wavira. Hii ni siasa, ni siasa, ni siasa. Msimwangalie Mnyarwanda, msimwangalie M23. Muangalie wanani wako nyuma ya M23, wanani wako nyuma ya Rwanda. Rwanda haiko peke yake, Rwanda haiko peke yake. Ana watu ambao hii yote jeuri anaileta kwa sababu ana watu wakubwa wako nyuma ya Rwanda. Ndio maana Rwanda hamtaiweza sasa hivi, hamtaiweza kwa sababu iko na watu wakubwa nyuma yake. Hamtaweza Rwanda wala M23, hamtaiweza sasa hivi kwa sababu ina watu wazito, ina nchi za Bulaya na Marekani, hamutaziweza. Guys, kuweni makini, kuweni makini, kuweni makini, kuweni makini. Ale Mbembe Mbondo Olesingil Amerika.